Wale wa nani, wale wa Arusha nani wale wa Manyara wale mbio ndefu.
Sasa wale ni mbio refu, wale mbio ndefu, kwa mbio fupi siku zote Zanzibar.
Yule jamaa.
Kulia kwetu wote. Moja, kushoto kwetu. Moja, kulia kwetu. Changanya.
Nataka kuambia kwamba tumejipanga, watusubiri na tutarudi na ushindi wetu, hilo tunawahakikishia. Ki social ni kitu kizuri sana, ndio maana tumeacha yote hayo kuja kuungana na ndugu zetu kwa ajili ya kuadhimisha siku hii.
Tegemeo letu kwamba tutawafunga magoli mengi sana wawakilishi, kwa sababu timu yetu ya Bunge tuna mazoezi, tuko vizuri, tumeshiriki mashindano mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo na wachezaji wengi ni watangu wa Bunge lile lililopita. Kwa hiyo tumejipanga na tuna mazoezi kwa kweli. Tunaamini kwamba leo kesho tutafunga magoli mengi sana Baraza la Wawakilishi la Zanzibar.
Sasa wewe usifanye kigosho, usifanye migosho, unataka mkono wako nyoke. Bana miguu. Elekea hapa miguu yako. Moja.
Hiyo.
Utaka kuwakilishi waje kesho. Sisi tumejipanga, tutacheza kistaarabu, tutagusa moja moja, lakini kuwafunga tutawafunga.
Tatizo lilikuwa pamoja tu. Sisi tumekuja hapa kucheza na Baraza la Wawakilishi. Sasa unajua tukifanya mazoezi halafu tukionyesha watu wetu wote, sisi tunajua ujanja mpira. Wewe umeona timu nyepesi, lakini sasa mambo yote yako Jumaa kesho usiku ndio utaona hapa kama nyepesi au nzito, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji bado hawajafika. Sasa wale ambao wamebakia, ungekuwa umeona leo asubuhi hapa basi ungestarehe. Lakini uwepesi wa timu unaona uwanjani sio kucheza, sio hapa kwenye mazoezi. Mengine tunaficha sisi. Sasa kwa hiyo sio na wasiwasi na timu yetu.
Wewe njoo kesho uangalie vijana tutakavyofunga magoli mengi, na wenyewe watajua kwamba waliokuwa wamehitaji kucheza nao si watu wadogo. Na mimi naamini kabisa mpira ni undugu, tunaweka vizuri mazingira mazuri kwa kusherehekea sherehe yetu.